Kuna gharama kubwa za mawasiliano nchini, lakini niseme tunatambua kwamba kuna pesa imetolewa na Benki ya Dunia kuhakikisha kwamba gharama hizi zinashuka. Sisi kama watetezi wa haki ya kubakia mtandaoni tuko katika hatua za kwenda kuifuatia serikali kujua imetumiaje pesa hizi, na tutauhabarisha umma ni hela kiasi gani ilitolewa na imepelekwa wapi. Kama kuna walioipiga wajiandae, kwa sababu mwisho wa siku hatuwezi kunyamaza, kwa sababu pesa hii imetolewa na ni yetu wa Tanzania, sio ya viongozi wala sio ya serikali tu, bali ni ya Watanzania kwa ujumla wao. Kwa hiyo tutahakikisha kwamba ile pesa iliyotolewa kwa ajili ya kusubsidize, kuhakikisha Watanzania wanabakia wana mtandao, basi Watanzania wengi waweze kupata mtandao. Lakini hata hivyo niwahakikishie, kuanzia Januari mwakani gharama za internet zinaenda kushuka sana. Si kwa sababu serikali inaamua, ni kwa sababu ushindani unaelekea huko na hakutakuwa na namna nyingine zaidi ya kushusha gharama ili watu wabakie wana access ya mtandao. Kuhusu sheria, sheria zilizopo ni mbovu. Ni bahati nzuri nimesoma andiko la serikali la Tanzania kutoka 2023 kwenda 2033. Serikali yenyewe imekiri kuna sheria mbovu zinazozuia Watanzania wengi kubakia mtandaoni. Natambua kwamba hata serikali yenyewe inatambua kelele zilizopigwa kuhusiana na kanuni za maudhui mtandaoni, kuhusiana na sheria makosa ya mtandao, na serikali yenyewe imekiri inaenda kufanya marekebisho. Ningewasema sana, lakini kwa sasa hivi tunawapa muda. Na narudia, tunawapa muda, sio muda mrefu sana. Tunawapa muda kwa sababu tunaamini kwa kuwa wao wanakiri kuna tatizo, tutakaa nao meza moja, tutaelekezana namna iliyo bora ya kwenda mbele ili Tanzania kidijitali iwe inaeleweka. Natambua kwamba wao wana kitu wanakiona na wanatamani kuweka utaratibu wa kisheria, lakini tusiweke utaratibu wa kisheria ambao unaenda kuumiza watu. Usifikirie control, fikiria jinsi ya kuregulate. Usifikirie kudhibiti, fikiria jinsi ya kuweka mazingira rafiki ili wananchi wengi waweze kutumia kwa amani.